Ni hapo. Yesu Kristo alijifanya awe mfano wa mwanadamu ili akae kama mwanadamu ili akomboe mwanadamu. Bwana asifiwe. Na katika Mathayo 3:13-17 naye itatuambia vile aliteremka akapata Yohana ili abatizwe. Mathayo 3:13 and 17, 13 to 17. Yesu ndiye ambaye aliteremka ili aende apate Yohana ili ambatize. 13.
Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana akakataa kumzuia, akisema, mimi nahitaji kubatizwa nawe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, bali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. 16 inasema, na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapatwa na jini, na tazama, mbingu zikafunguka, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. 17. Tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, mimi ni mwanangu mpendwa wangu, napendezwa naye.
Asante. Hapo 14, Yohana alitaka kumkataza Yesu, akamwambia mimi napaswa kubatizwa nawe, kwa sababu Yesu alikuwa anaona ya kwamba Yesu ni mkubwa kuliko ama ni mkuu, ako na nguvu za kiungu, na yeye alikuwa, bali Yesu Kristo yeye alikuwa Mungu ama mwana wa Mungu. Kwa sababu ndivyo sababu Yohana akaona yeye hafai, lakini Yesu akamwambia usinizuie mimi, usinizuie, maana hivyo ndivyo inahitajika ili tutimize haki yote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu atimize haki ya Mungu. Bwana asifiwe. Sababu lile ndilo aliloitiwa, kwa sababu Yesu hangebatiza kabla hajabatizwa. Hiyo ndio sababu iliyomfanya hata yeye hakuwa dhambi ndio abatizwe, akabatizwa ili awe mfano mzuri kwa mwanadamu. Bwana asifiwe. Aha. Yesu akapatwa na Nicodemus usiku. Nicodemus alikuwa ni mkuu ama ni mfalme, naye sasa akaona ya kwamba ako na aibu ya watu wakimuona, ndiposa akaja usiku kwa Yesu. Hiyo iko katika John 3:1-5. Tusome. Basi palikuwa mtu mmoja wa Mafarisayo, mwaka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kufanya ishara hizi unazofanya wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akamjibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipobatizwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Namba 4, Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa mzee?
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akamjibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Yesu, Nikodemo alimwendea Yesu akamwambia, usipobatizwa huwezi ingia ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Nikodemo alikuwa anataka kupokea neno la Yesu, naye Yesu akamwambia kwamba lazima abatizwe, naye akashindwa, kwani lazima azaliwe tena. Akashindwa, nitawezaje kuingia kwa tumbo ya mama yangu ili nizaliwe? Bwana asifiwe. Sababu hakuwa amefumbuliwa kwamba kuzaliwa na maji na Roho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama Mkristo unafaa kuzaliwa na maji na Roho. Asifiwe. Na Yesu alibatiza katika John 3:22. Baada ya hayo yote, baada ya Yesu kubatizwa, naye pia alibatiza. John 3:22. Nisome tafadhali. Hiyo hiyo. Yesu alibatizwa na Yohana, na pia naye Yesu akabatiza. Sababu ya kubatizwa na Yohana ilikuwa kwamba awe mfano kwetu sisi. Bwana. Namba 2, Yesu Kristo hakuwa na dhambi. Bwana asifiwe. Hiyo iko 3:5. Yesu hakuwa na dhambi, lakini alikuja ili aziondoe dhambi zetu.
Maandiko inasema, nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili azione dhambi, na dhambi haimo ndani yake.
Bwana asifiwe. Yesu mwenyewe hakuwa na dhambi, lakini alikuja kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana asifiwe. Alikuja ili atubebee dhambi zetu. B. Wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu. Hiyo iko Mathayo 16 and 17.
Maandiko inasema Mathayo 4 mstari wa 16 17, watu wale waliokaa katika giza, watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Bwana asifiwe. Yesu ndio huo mwanga, sababu watu walikuwa gizani wanajua neno. Yesu alipokuja, yeye akawa ndio mwanga wa ulimwengu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ingine inasema aje? Yesu alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya msalaba. Iko First Peter 2:24 and 25. 24 and 25.
Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa 24 na 25 inasema, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Amen. Bwana asifiwe.
25 inasema, kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmerudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu alikuja ili afe ili tuokolewe. Bwana alikuja kwa ajili ya dhambi zetu, akateswa, akatandikwa kwa msalaba ili tuokolewe, maana tulikuwa wenye dhambi. Bwana asifiwe. Yesu alituhurumia maana tulikuwa wenye dhambi, akajitolea akaja ili tuokolewe. Bwana asifiwe. Ili ulimwengu uokolewe. Bwana asifiwe. Amen. Ingine inasema aje? Yesu Kristo alipenda kanisa. Inasema aje? Yesu alienda kanisa akajitoa kwa ajili ya Yesu. 5:20.
Alivyowapenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno.
Amen. Bwana asifiwe. Yesu alitupenda sana. Bwana asifiwe. Mpaka akajitoa ili aje. Na hakuja hivyo tu, ili alisafishe. Bwana asifiwe. Ili akusafishe wewe. Bwana asifiwe. Ili akusafishe na ili uwe mkamilifu mbele zake. Bwana asifiwe. Yesu Kristo alinunua kanisa kwa damu yake, damu ya mwenyewe.
Kitabu ni Matendo ya Mtume 20:28. Jitunzeni nafsi zenyu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu ameweka nyinyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulishika, mpate kulilisha kanisa lake Mungu lililoiwa kwa damu yake mwenyewe.
Amen. Bwana asifiwe. Wachungaji, mna kazi ya kulisha kanisa. Bwana asifiwe. Mlishe kanisa kwa neno na ili lipate kuimarika vema. Bwana asifiwe. Nanyi washirika, tunafaa kulishika neno la Mungu na kukaa katika kama neno. Bwana asifiwe. Akajitoa akafa msalabani. Bwana asifiwe. Ni rafiki wa dhati aje? Bwana asifiwe. Ni rafiki mzuri aje? Bwana asifiwe. Akafa kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Point number 5.
Akatoka akaenda mpaka mlima wa Mzeituni kama ilivyokuwa desturi yake, wanafunzi wake nao wakafuatana naye. Alipofika mahali pale, aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutu iwe, akapiga magoti, akasimama akasema, Ee Bwana,
Ilikuwa desturi ya Yesu kwenda kuomba, na alikuwa anaenda kuomba kwa mlima, na pia anaenda wanafunzi wake. Ukiteremka chini inatuambia Yesu Kristo alipojitenga akaenda umbali wa kurusha mawe, akawacha wanafunzi. Na alipoenda akaomba, venye alirudi alipata kama wamelala.
Akawaamsha, akawaambia ombeni msije mkaingia katika majaribu. Akarudi tena kuomba. Bwana asifiwe. Alirudi tena akapata wamelala. Akaulizaje, kwani huwezi omba tu hata kidogo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu alikuwa anataka wawe waombaji pia kama yeye. Bwana asifiwe. Na ndio sababu alikuwa anaandamana na wao ili na wao awe mentor yao. Bwana asifiwe. Mwili na mwili haupendi, ina pia sisi tuwe tunajitolea kama sisi walivyojitolea. Tusiwe ati umekuja kwa maombi, ama pengine hata kuna maombi na imetangazwa lakini hukuja ili ulale. Bwana asifiwe. Tuko na kesha ya kuomba na mwingine analala. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Yesu alikuwa anaona, anashindwa hawa wanafunzi, kwani hawawezi. Mimi naenda naomba, lakini wao nikiwacha tu dakika kidogo tu hizo mmelala. Bwana asifiwe. Msale katika maombi. Bwana asifiwe. B. Yesu Kristo alisikizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Bwana asifiwe. Waebrania 5:7. Yesu Kristo aliomba, akalia machozi, kwa Mungu akasikiza. Bwana asifiwe. Hebrews 5:7.
Tusome Ibrania 5 mstari wa 7 inasema, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na sana na machozi, akasikilizwa jinsi ilivyokuwa mcha Mungu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuombe na mesa na tuwe watu wa kufanya mapenzi ya Mungu, na Mungu atatusikiliza. Bwana asifiwe. Yesu Kristo alinyenyekea. 33:7.
Na tusome Isaya 53 mstari wa 7. Alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, na kama kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Naomba turudie Isaya mlango wa 53 mstari wa 7. Alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufungua kinywa chake. Kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, vile kondoo anyoavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu Kristo alionewa, maana yeye hakuwa mwenye dhambi, lakini Yesu Kristo alisulubishwa na wenye dhambi. Bwana asifiwe. Na ilhali yeye hakuwa mwenye dhambi, alikuwa na nguvu ya kukaa, alikuwa na nguvu hata ya kuangamiza. Bwana asifiwe. Lakini alinyenyekea,